Muungano wa walimu wa shule za upili KUPPET tawi la Wajir wamefanya mkutano wao wa kwanza wa walimu. Katibu mkuu wa kitaifa Sammy Chelimo alihudhuria hafla hiyo ili kuonyesha walimu walioko chini ya KUPPET kwamba muungano wao utatetea haki za walimu walioko sehemu kame nchini.
As KUPPET, we will be engaging the employer in pushing for enhanced hardship allowance for teachers who teach in areas which have more hardship than the others. The teachers who teach in these parts of Wajir and other northeastern counties, Lamu, Tana River, even up to Turkana, their hardships are higher, there are more hardships than other areas. We as a union, we have marked this as an item of negotiation and we'll be negotiating for these teachers so that they earn what is called enhanced hardship allowance.
Bwana Chelimo alidokeza kwamba walimu wamefanya juhudi za kutosha ili kuandaa wanafunzi kwa mitihani ya kitaifa. Vile vile aliwatakia wanafunzi wote nchini kila la heri katika mitihani yao.
The teachers are right now preparing candidates to present them, specifically our members are preparing Form 4 candidates. They will be presenting them to the Kenya National Examination Council soon. And from our office, we want to wish them well, we want to wish our candidates success. And on our part as a union, we want to believe that our teachers have done their part.
Viongozi kutoka kaunti ya Wajir walikerwa zaidi baada ya waziri wa elimu George Magoha kusema kwamba wanafunzi kutoka kaunti ya Wajir wanapanga kufanya udanganyifu katika mitihani ya kitaifa. Bwana Chelimo alituhumu vikali waziri Magoha kwa madai hayo.
Sisi watu wa Wajir ama watu ya Northeastern si watu wa kuiba. Mtu akisema sisi tunaiba mitihani, hiyo ni kutukosea sana, ni madharau na ni dhambi kubwa sana kwa wananchi ya Northern Kenya. Na namwambia Waziri Magoha, profesa mkubwa, mimi sitaki kumtukana, sitaki kumkosea, lakini sisi kama watu wa Northern Kenya ametukosea kabisa. How can you just sit somewhere and assume that people are going to cheat?
If there are schools which they were told that some areas have been profiled and have been said, they said that they are preparing to cheat, those schools, if he has evidence, let him come with evidence instead of just issuing blanket statements that some schools are planning to cheat.
Hata hivyo, viongozi hao wa muungano wa KUPPET waliahidi kuandaa mkutano kama huu kila mwaka ili kujadili vikwazo vya walimu katika Wajir. Vile vile mkutano huo umefanya walimu wa KUPPET kujumuika na kutoa maoni yao kuhusu mabadiliko wanayoyataka yafanyike katika tume ya kuajiri walimu KNUT. Masla Abdi, NEP TV, katika kaunti ya Wajir.